Jambo kubwa ndugu zanguni Waislamu, lazima tuheshimiane, tuwaheshimu watu wa dini nyingine, tuwe nao pamoja. La yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yaani maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hajatukataza sisi kuamiliana nao kwa wema, muda wa kuwa hawana magomvi na sisi, kuwatenda wema, kufanya uadilifu na wao, kukaa na wao pamoja. Mungu hajatukataza, Qur'ani inatuambia, tunafundishwa. Na nimeeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje hapa, kuonesha namna gani watu wanaweza wakaishi. Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya kupendana, nchi ya mahaba, nchi ya uadilifu, kimbilio la nchi nyingine zote, kimbilio lao ni hapa.
Eneo kubwa ambalo tunawaomba viongozi wa dini zote kubeba ajenda ya kupiga vita unyanyasaji na udhalilishaji wa kijinsia ndani ya nchi yetu, ili Tanzania iwe mfano na kinara duniani katika kupiga vita mambo hayo.